Kutoka Lagos, Nigeria, bwana Emy Wooks, mshikaji ambaye amejitambulisha yeye ni shabiki wa Davido Adeleke. Bwana mshikaji huyu amefunga safari kutokea Benue hadi Lagos. Lagos ndo ambako anapatikana Davido OBO. Benue ndo mshikaji anakotokea. Huyu mwamba anaitwa Emy Wooks, anatokea Benue. So amefunga safari kutokea huko mpaka Lagos kwenda kumfuata Davido na kilomita kutokea alipo mpaka kwa Davido ni kilomita 800. So mshikaji ameamua kufunga safari hiyo kwenda kumfuata Davido tu kwa sababu yeye ni shabiki wa Davido. And guess what? Kilichotokea ni kwamba akiwa yuko njiani kuelekea kwa Davido, Davido Adeleke ametweet na kumwambia arudi ageuze kwa sababu Davido hayupo Lagos, yuko out of Lagos, yuko Marekani. So mshikaji amefunga safari hiyo kutokea alipo huko kwenda kumfuata Davido na baiskeli. That's awesome. Yani kwa shabiki kufanya hivyo kwa ajili ya kwenda kumuona tu msanii wake, role model wake, mshikaji anayempenda, tena kwa baiskeli. Imagine kilomita 800 kwa baiskeli kutokea Benue hadi Lagos ni mbali sana. So mshikaji ameamua kufanya hivyo just for love, yani kwa ajili tu ya kwenda kumuona Davido Adeleke Obio, mtaalam na mkali wa I'm Unavailable, ngoma ambayo ina trend all over the social network right now, na album yake ya Timeless inafanya poa. So jamaa amefunga safari kutokea huko kumfuata Davido, lakini kinachoumiza ni kwamba Davido amemwambia bana, geuza tu, mimi sipo nyumbani, hutanikuta. Unafikiri kibongobongo shabiki gani anaweza akafanya hivi, na ni msanii gani shabiki yake anaweza kufanya jambo kama hili? Drop comment yako kwenye IG page yetu Lokoma TV, lakini pia pale YouTube channel yetu subscribe Lokoma TV. El Nino, that's my name.